Ngoma tutapiga, hatutafiti tutafanya, tutaendelea kupiga ngoma, maana mwanzo wa ngoma ni lele, na mbiu ya mgambo ikilia, mpenzi msikilizaji, jua kuwa kuna jambo. Na leo mpenzi msikilizaji, tutatazama kundi nomino. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mwanafunzi aweze kueleza maana ya kikundi. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, natarajia mwanafunzi aweze kueleza miundo mbalimbali ya kikundi nomino. Kikundi, mpenzi msikilizaji, ni fungu la maneno ambalo lina uamilifu au kazi mahususi. Kikundi kama kilivyo kirai huwa na neno moja kuu au kiini na huundwa kwa maneno ambayo yanahusiana. Ingawa vikundi na virai vinahusiana, vinatofautiana kwa kiasi fulani, kwani kikundi kimoja kinaweza kubeba virai zaidi ya kimoja. Yaani, virai vinaweza kupatikana ndani ya vikundi, lakini vikundi haviwezi vikapatikana ndani ya virai. Basi kama nilivyokuarifu leo, nitatazama kikundi nomino. Kikundi nomino huundwa kwa nomino au kiwakilishi na pengine maneno mengine. Kimsingi, kikundi nomino hata kikiwa na vipasho vingine hufanya kazi kama nomino moja tu. Kwa mfano, watu wale hupenda kucheza ngoma. Sehemu watu wale ni kundi nomino na hupenda kucheza ngoma ni kundi tenzi. Kimsingi, mpenzi msikilizaji, ni kwamba sentensi za Kiswahili huwa imegawanywa kwenye sehemu mbili kuu, hauundwa kwa sehemu mbili kuu. Kama tulivyosema awali, kuna sehemu ya kwanza ambayo tunaita kiima na sehemu ya pili ambayo inaitwa kiarifu. Ukikumbuka nilieleza kwamba kiima huwa ni sehemu ya kundi nomino na kiarifu huwa sehemu ya kundi tenzi. Hivyo ni bayana kuwa sentensi za Kiswahili huundwa kundi nomino na kundi tenzi. Kwa mfano, unapochukua mfano kama vile watu wale hupenda kucheza ngoma. Watu wale hupenda kucheza ngoma, watu wale pale ni kundi nomino. Hupenda kucheza ngoma ni kundi tenzi. Au kapata mifano kama vile mwenye nyumba alilalamika sana. Mwenye nyumba alilalamika sana. Sehemu ya kwanza mwenye nyumba ni kundi nomino na sehemu alilalamika sana ni kundi tenzi. Miundo ya kikundi nomino. Kikundi nomino huweza kuchukua miundo mbalimbali. Kwa mfano, umbo la kwanza tutatazama umbo kapa. Umbo kapa ni umbo ambalo halidhihiriki ama halijadhihirika katika muundo wa nje. Hatuwezi tukaiona, halidhihiriki katika umbo wa nje, lakini imo akilini mwetu. Yaani, ingawa kimsingi nomino hiyo haipo akilini mwetu, ingawa kimsingi nomino hiyo haipo akilini mwetu, tunajua kwamba pana neno katika ngeli fulani ambalo halijatajwa. Kwa mfano, hukumuona Subira. Hukumuona Subira. Kwa hakika tunaelewa kwamba sehemu hii kuna neno ambalo halijatajwa, labda wewe hukumuona Subira halijawakilishwa pale. Hivyo ukisema hukumuona Subira, tunaelewa kwamba kuna nomino ambayo haijatajwa na hiyo nomino basi ni kapa. Hivyo hukumuona Subira ni sentensi ambayo ina kundi nomino na kundi nomino hicho ni kapa. Au kasema vilivyotapakaa vimekusanywa, vilivyotapakaa vimekusanywa. Katika sehemu hiyo tunaelewa kwamba hapa nomino ambayo tunarejelea ni nomino iliyo katika ngeli ya kivi wingi, vilivyotapakaa. Pengine ni vitu vilivyotapakaa. Hivyo japo nomino hii haijatajwa, lakini akilini mwetu tunaelewa kwamba nomino hiyo ipo, na ndio maana nasema kwamba vilivyotapakaa vimekusanywa ni sentensi ambayo ina kundi nomino, lakini kundi nomino yake ni kapa. Muundo wa pili ya kikundi nomino ni nomino moja pekee. Kundi nomino inaweza undwa kwa nomino moja pekee. Kwa mfano, ukapata sentensi kama vile dau limewasili ufuoni. Dau limewasili ufuoni. Pale dau ndio sehemu ya kundi nomino na imeundwa kwa nomino moja pekee ambayo ni dau. Au kasema mtoto anakula chakula. Kundi nomino pale ni mtoto, ni nomino moja pekee, mtoto. Inaweza undwa kiwakilishi pekee. Kwa mfano ukasema kuwa yule anakula chakula, yule anakula chakula ni kiwakilishi. Na kwa vile tuna kirai kiwakilishi, na katika kikundi nasema ni kundi nomino ambayo ina kiwakilishi pekee, yule. Miundo wa nne ya kundi nomino ni nomino pamoja na kivumishi. Kwa mfano, maafisa waadilifu wanahitajika.
Maafisa waadilifu. Maafisa waadilifu ndio kundi nomino katika sentensi hii, lakini kundi nomino hiki kimeundwa kwa nomino maafisa na waadilifu kivumishi. Muundo wa tano ni kivumishi pamoja na nomino. Kivumishi pamoja na nomino. Kwa mfano ukapata huyu mtoto ni mzuri. Kumbuka hapa tumeboronga sarufi, maana kwa kawaida tunasema mtoto huyu ni mzuri, lakini wengine wakaanza kusema huyu mtoto ni mzuri. Huyu mtoto bila shaka ndicho kundi nomino, lakini kimeundwa kwa kivumishi huyu na nomino ambayo ni mtoto. Au ukapata imeundwa kwa kiwakilishi pamoja na kivumishi. Muundo wa sita, kiwakilishi pamoja na kivumishi. Kwa mfano ukasema vile vyao viliokotwa kule, vile vyao viliokotwa kule. Katika sentensi hii basi vile vyao ndio kundi nomino, nimeundwa kwa kiwakilishi vile na vyao ambacho ni kivumishi. Saba, tunaweza pata miundo ya nomino na kirai kivumishi, ikaundwa kwa nomino na kirai kivumishi. Katika sehemu hii ukapata sentensi kama vile magunia yale yenye sukari yalipakiwa humo. Magunia yale yenye sukari yalipakiwa humo. Katika sentensi hiyo tunaweza chukua sehemu ya kundi nomino, magunia yale yenye sukari. Magunia yale yenye sukari ni kundi nomino, lakini tukiondoa nomino, nomino ni gunia, sehemu iliyobaki ni yale yenye sukari. Yale yenye sukari ni kirai kivumishi. Hivyo hii ni mfano nzuri ya sentensi ambayo ina kundi nomino iliundwa kwa nomino pamoja na kirai kivumishi. Muundo wa nane naweza pata muundo ambayo imeundwa kwa nomino pamoja na kirai kihusishi. Nomino pamoja na kirai kihusishi. Kwa mfano ukasema chai ya mtoto hupikwa asubuhi. Chai ya mtoto hupikwa asubuhi. Katika sentensi hiyo chai ya mtoto ndicho kirai nomino. Chai ya mtoto ndicho kirai nomino ambapo imeundwa kwa nomino chai na ya mtoto kirai kihusishi. Ya mtoto ni kirai kihusishi ambacho kina kihusishi na nomino. Miundo ya tisa ya kundi nomino ni kwamba nomino huweza kuundwa kwa kiunganishi na nomino. Kundi nomino huweza kuundwa kwa kiunganishi pamoja na nomino, yaani kiunganishi plus nomino plus kiunganishi plus nomino. Unaweza pata nomino, kiunganishi na nomino. Kwa mfano ukapata Kamau na Njuguna ni ndugu. Kamau na Njuguna ni ndugu. Katika sehemu hii ya kwanza Kamau na Njuguna ndicho kirai nomino, lakini kirai nomino au kundi nomino hiki imeundwa kwa nomino Kamau, kiunganishi ni na, na Njuguna ni nomino nyingine. Hivyo Kamau na Njuguna ni mfano ya kundi nomino iliyoundwa kwa nomino, kiunganishi na nomino. Miundo wa 10 na mwisho ni kwamba kundi nomino huweza ikaundwa kwa nomino, kiunganishi na kirai nomino. Nomino, kiunganishi na kirai nomino. Kwa mfano, ukapata sentensi kama vile Nginge na wafuasi wake wamepitia hapa. Nginge na wafuasi wake wamepitia hapa. Katika sentensi hiyo, Nginge pale ni nomino. Kwanza, kundi nomino pale ni Nginge na wafuasi wake. Hicho ndio kundi nomino ambayo kimeundwa kwa nomino Ngige, kiunganishi na kirai nomino wafuasi wake. Kirai nomino hicho kimeundwa kwa nomino na kivumishi. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki basi, wanafunzi unaweza kutana na maswali kama yafuatayo. Uliza swali la kwanza, kwa kutoa mifano eleza miundo miwili ya kundi nomino. Kwanza swali nyepesi kama hiyo, kwa kutoa mifano eleza miundo miwili ya kundi nomino. Ukasema kuwa kundi nomino inaweza undwa kwa nomino moja pekee kama vile baba analima shambani, ikaundwa na nomino pamoja na kivumishi kama yule baba yule analima shambani, ama ikaundwa kwa nomino pamoja na kirai kivumishi kama vile baba yule mwenyewe analima shambani. Kapata kundi nomino ambayo ina nomino pamoja na kirai kivumishi. Ama ukapata swali la pili, kwa mfano ukauliza swali kama vile tunga sentensi yenye mpangilio wa maneno yafuatayo. Tunga sentensi yenye mpangilio wa maneno yafuatayo. Ukapewa mpangilio kama vile sentensi iliyo na kundi nomino ambayo imeundwa kwa kivumishi pamoja na nomino plus kundi tenzi iliyoundwa kitenzi pamoja na nomino. Unapoambiwa utunge sentensi iliyo na mpangilio hiyo, usipachike maneno yako ambayo hayamo hapo. Usije ukakuja na muundo nyingine. Fuata utaratibu huo uliopewa. Kwa mfano, unaweza kuja na sentensi kama vile hawa waandamanaji wamefunga njia. Hawa waandamanaji wamefunga njia. Katika muktadha huo basi, ukisema hawa waandamanaji peke yake ni kundi nomino iliyoundwa kwa kivumishi pamoja na nomino. Kwa upande mwingine, wamefunga njia ni kundi tenzi iliyoundwa kitenzi pamoja na nomino. Mpenzi msikilizaji, tumefikia kikomo cha kipindi chetu cha leo, nikitarajia kwamba nyote mmefaidika Na mmeelewa miundo mbalimbali ya kundi nomino. Kama kawaida, mimi nawaaga tena nikiwaalika ama nikiwatarajia kwamba tutakutana katika kipindi chetu kijacho. Kwa heri ya kuonana.